Habari ya saizi, maana nitoka huko nikakuta umekaa hapa una stress nyingi mpaka nikaona kuonea huruma. Kipi kilichokukuta kwanza? Mimi kwa majina naitwa Kimbojo Ntamu, nimetoka zangu huko Zanzibari. Kaushesikiaga yule ambaye nini alotoa uhuru wa Zanzibari, mimi ndo nilikuwa malikia wake, Queen Elizabeth wa Zanzibari. Kama ushaonaga ile pesa ya Zanzibari ile, pembeni yake kuna mwanamke ambaye ndio mimi, Queen Elizabeth wa Zanzibari. Sijui mwenzangu ulikuwa una shida gani nikusaidie? Eh?
Toka tumepata uhuru na uhuru wa kwenda popote tukapewa kibali. Nikasema kwa sababu kwa Zanzibar sijafikako nikwende. Nikaona ati hii kaburi lya nani nani Karume,
Hasa Karume.
nikaone kabisa ili akili yangu iseme kweli Mungu alivyoniweka duniani. Niliona watu muhimu kama nilivyoenda kule nani kwenye kaburi la baba wa taifa. Nimezunguka katika nchi hii, nimezunguka mpaka nikaambia bwana, ulipofika hapa bado michache tu kwenda kwa kaburi la baba wa taifa. Sasa watu muhimu katika serikali hii, serikali yenye bahati katika mayai ya Mungu ni serikali ya Tanzania. Na serikali hii nikasema niende kwa Zanzibar. Sasa ago maneno gako mama unanikumbusha mbali. Kumbe wewe ulikuwa unafahamiana.
Mie nilikuwa nafahamiana, sio kufahamiana, yule alikuwa ni mume wangu. Usione shangaa mie ndo yani Queen Elizabeth. Sio nimevaa hivi ukaniona labda awali sijaisha mie. Yule amezeeka, mimi bado sijazeeka.
Kwa ina maana ya kuseeka marufuku.
Ha, mie sijawahi zeeka mie. Kwa sababu nina vitu navifanyaga.
Katika wakati umenifurahisha sana. Yaani wewe ni mtu marufuku kwangu, yani marufuku sana. Kwa sababu umeongelea vitu ya mtu ambaye mwanzilishi wa taifa la kule. Unajua zamani ilikuwa inaitwa kule Zanzibar, huku Tanganyika.
Aswa.
Baadaye ule mpaka wa Zanzibar na Tanganyika wakaunganisha. Nyerere wana njanja akakuta tendo hili la muhimu sana. Akasema kuchanganya udongo. Kwenye kuchanganya udongo shughuli hivi, wewe ukikoroga sukari kwenye chai unaweza ukatenganisha chai na sukari tena?
Hapana, haiwezekani.
Mwanangu, ndio maana akasema kwenye eneo la utulivu hili, unaiona hii,
Kwanza ngoja nikustopishe kauli.
unaiona hii, umemwona nayo nani katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano?
Naiona hii fimbo. Sijaiona mtu yoyote, ndo kwanza wewe nakuona nayo. Hebu niambie nini maana ya fimbo unanionyesha?
Aya, ngoja nikwambie sasa, tulia sasa. Baba yangu msasi anaitwa Anangise Mwaruresa, alikuwa rafiki yake wa kufana kufufuana. Nyerere akakyonga ya kufikia hapa, alikuwa anaweka kwa hapa. Baba yangu akasema nisimwige huyu kiongozi mkubwa. Wakaelewana, yeye akakionga ndefu ya kutembelea, lakini wakawa watu ni kidole na pete na kidole na kidole na pete. Mpaka unaponiona mwanangu, nimekuja huku kwa sababu ya heshima ya Watanzania. Tunaongoza duniani kwa kupendana. Hata wanaojifanya oh, Tanzania hakuna amani, kuna nini, wale fairasi.
Swadakta, hapo kwenye kauli moja tu, kauli zote ulizoongea ameshika moja mie ya kupendana Tanzania. Usinione nimekaa hapa nina sageti yangu yani. Jina lenyewe lajitambulisha Kimbojo Ntamu.
Taratibu basi mwanangu, unahamisha kii. Kama ungekuwa kwa mwanamuziki hapo tayari naimba ofu.
Sasa.
Yaani umehama kii. Kwa sababu unakokwenda huko mwanangu, shetani ndio reception anakaaga.
Sasa mimi habari la muziki mimi na wapi na wapi? Afu usiite usiniite mimi mwanao. Maana mimi mkubwa. Wewe mimi nimezaliwa sijawahi, yani mpaka nanifika hapa na miaka 18. We mdogo sana kwangu.
Nimeona jua kuliko wewe. Kwa naomba sasa jiangalie usiniite mwanao. Sawa?
Mpaka hapa tumenikuta.